Sema, tamka maneno, mimi Isaac Feliaza.
Mimi Isaac Feliaza.
Ah, sasa hapo, nisikize hapo, sauti achana nayo. Sauti mwenye mamlaka ni moja, ni mimi.
Haya, sawa.
Yaani ongea sauti yako uliozaliwa nayo.
Haya, sawa.
Sawa. Mimi Isaac Feliaza
Mimi Isaac Feliaza
naenda kuacha dhambi na kuwa mtu mpya.
naenda kuacha dhambi Na kuwa mtu mpya.
Dhambi naziweka nyuma.
Eh?
Yaani dhambi unazitupilia mbali nyuma.
Ah, okay. Dhambi nazitupilia mbali nyuma, yani kwa mbali huko, yani maana yake mbali kimaanisha mbali.
Mbali ndio. Kwa maana Sasa hapo ni sauti yako, sio hii.
Kwa maana
Mimi naweka mamlaka.
Eh, Kwa maana samani mtumishi, nilikuwa na mteja, samani mteja huyu hapa.
Kwa maana tukiingia ndani
Nani? Kaa sasa nikupatie nani?
kaa na wewe mwokoke.
Kaa nikupatie dawa. Ah, huyu ni mteja.
Eh?
Amekuja ni mtibu. Sasa unaenda kwa dawa ya udi, sawa?
Sasa mbona mimi sielewi hapa?
Sasa utaelewa tu. Sawa, unaenda kwa dawa ya udi.
Yaani ndugu yangu.
Kaa hapa, kaa. Udi utaushika pepo ulipokuwa unaoga dawa. Utaanza kuoga tena ukiwa umeshikilia udi. Indaba mtini na madiba. Indaba mtini na madiba.
Ndio nasema hivi, unasikia? Ile kutupa dhambi nyuma ndio hii sasa kuacha.
Kuacha hii si kazi.
Eh?
Yaani dhambi zingine sina maisha hapo, uzinzi ni kazi hiyo.
Mganga, mimi sikuelewi kabisa. Sasa kama unakaa na huyu mimi naweza nikafanya nini hapa?
I wonder.
Yaani nakupatia dawa pale ulipokuwa unaoga ile dawa, sawa.
Eh, safi, imani yako imeanza kukujaa wewe, njoo nani mbavu mbili.
Unanielewa?
Unaitwa nani wewe mbavu?
Kesi ishakuwa ngumu.
Eh?
Umenielewa?
Wewe mbavu mbili unaitwa nani?
Wewe sikia.
Mimi naitwa Stefano mchungaji.
Eh, njoo nikuombee. Ngoja tumuombee Stefano.
Mbona niharibia tena mteja jamani? Wewe umekuja kwa nia gani?
Njoo hapa mbavu mbili, njoo mbavu mbili njoo.
Wewe umekuja kwa lengo gani?
Hata hiyo kukonda wewe ni kurogwa na kushinda kwa hawa muda mrefu.
Ndo sikia.
Njoo.
Wewe umesikia?
Nani ameshaokoka?
Namalizia dawa.
Unavalia una hiyo sasa unaweka ndani.
Mimi mganga siwezi kubaki hapa.
Eh, safi.
Nakutengenezea dawa unakuwa sawa zaidi.
Yaani siwezi kubaki. Yaani kama wewe mwenyewe unamsikiza mchungaji, mimi nabaki nafanya nini?
Eh. Eh, imani ni imani thabiti imeingia ndani ya kichwa.
Yaani unaharibu, ni mteja wangu.
Tumpigie bwana. Eh?
Ni mteja wangu.
Ni sawa mteja.
Stefano.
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 Stefano. Stefano nataka kuokoka.
Stefano namtaka mimi.
Eh?
Ni mteja wangu.
Yaani sawa, lakini sasa amevutiwa na wewe ulivyokuwa unataka kuokoka na yeye anaona kwamba ni bora aokoke.
Au mimi kosa langu wewe kuja hapa sasa.
Eh?
Mimi nimekuamini nikasema uje hapa.
Na yeye Stefano anaonekana huyu nani mbavu mbili, sijui Stefano anataka aokoke huyu.
Sawa. Unaongelea kupoteza mteja tafadhali.
Eh? Na mimi naongelea wewe kupotea kwenda kwenye njia mbovu na warudisha wewe na yule mbavu mbili kwenye njia iliyonyooka.
Hebu bwana, hebu acha ujinga bwana, nipambe twende tukamfuate Stefano.
Hivyo unataka kuokoka huko ulikuwa serious ama unanijaribu?
Kuokoka nataka, lakini kuokoka ndo nikose wateja, ndo nikose kazi.
Eh?
Yaani kumfuata kwamba kumfuata Yesu ndo kuacha kazi yako kweli?
Mimi mwenyewe mtu wa kazi,
Sasa
Ungenikuta daktari ningeacha udaktari. Ungenikuta seremala ningeacha useremala.
wewe unavyofikiria.
Sikiza, ili nikusamee.
Eh. Eh.
Stefano ilikuwa dawa iliyokuwa imebaki ilikuwa ni 20,000. Weka hapo 20,000 tumalizane.
Awe acha ujinga bwana. Mimi mwenyewe buku nilikuwa kuhubiri kote.
Ah, no.
Hiyo buku na yenyewe niende nayo kama fungu la nani, fungu la kumi.
Ya kazi ni kwangu.
Eh?
Yaani ya kazi ni kwangu ndo nataka uondoka. Hebu acha utani bwana. Yaani
Sasa wewe ulikuwa unaokoka nani ndugu yangu?
naokoka, kuokoka niko tayari, ila sio kuacha kazi jamani.
sina hela niache kazi.
Naomba unisaidie.
Kwenye lipi hapo sasa hivi?
Nipe hiyo 20,000. Haki ya Mungu.
Sina hata 100.
Yesu wangu huyu namuua.